Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Twende. Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTV. Leo nakuletea exclusive kubwa sana. Niko Mwanza. Na Mwanza ukifika kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Mimi nikasema nisiondoke bila kufanya jambo lolote na vijana ambao wanafanya vizuri kutoka hapa Mwanza. Niko na kijana ambaye anafanya vitu vingi sana kwenye mziki, lakini sasa hivi anaimba gospel, anaitwa Johnny. Tunaenda kupiga naye story. Najua atajitambulisha vyema zaidi. Mambo vipi bro?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mimi nimekuintroduce kama Johnny. Kuna mtu anataka kukujua kwa undani zaidi, jitambulishe mwenyewe.
Naitwa John Chenge.
John Chenge.
Yes.
Kwa wale ambao mlikuwa mnamfuatilia mwanzo, huyu jamaa alikuwa anaimbaga nyimbo fulani hivi nzuri, lakini pia ni bongo flava kabisa hizi za kidunia, lakini sasa hivi anaimba gospel. Kuna mtu anataka kujua kwa nini ilikuja hiyo, nini kilisababisha John Chenge aimbe gospel sasa hivi?
Kiukweli ni kwamba gospel nilikuwa naimba bongo flava mwanzoni, lakini gospel nilienda tu studio, jamaa mmoja anaitwa Florida akaniambia kuna beat ya gospel ya hapa, kama ukipenda unaweza kuimbia gospel. Kiukweli niliandika, lakini sikuamini kama naweza kuimba gospel kwa sababu ilikuwa sio kitu ambacho nimekiweka moyoni. Baada ya hapo nikaimba na ninamshukuru Mungu kwa sababu nilivyomaliza kuimba nikapata pia na director akanipa ofa ya kushoot ile nyimbo. Maisha yakawa yameendelea. Tayari sasa hivi nimeimba gospel kama mbili.
Ambazo sasa hivi zinafanya vizuri pia.
Lakini juzi kati hapa nimemaliza kushoot gospel moja ambayo ni mpya ambayo niliimba ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 12.
Hiyo ambayo bado haijatoka, iko kwenye maganda yake, na ambayo unaamini kwamba ni moto kuliko hata hizi ambazo
Haijatoka hiyo. Moto kuliko yani kuliko zote ambazo na
kabisa. Mwanzo wa wewe kuimba gospel umetuambia ni producer alikushawishi kwamba bana kuna bonge la beat hapa, kafanya unyama kwenye gospel. Nataka uniambie sasa kwa nini tena uliendelea kufanya gospel na so ukurudi kwenye bongo flava?
nilijikuta tu nimependa, nikipata idea naimba gospel, nikipata idea naimba bongo flava. Lakini dhumuni langu la moyo wangu nilikuwa natamani niimbe nini bongo flava. Lakini gospel ni kwa sababu yani napata idea, nikishapata idea basi naenda kufanya, naenda kurekodi kwa sababu pia Mungu ndo anajua ataniweka kwa sehemu gani, mimi binafsi siwezi jua.
Kabisa. Wewe utawapa wapenzi watazamaji au wale mashabiki zako kile ambacho utakiweza. Utakuwa unafanya bongo flava na gospel kwa wakati mmoja, lakini wao watakuwa wanaangalia wanapenda kipi, si ndio maana yake?
Yes, na mimi hilo ndo nalofikiria kwamba kila mmoja anapenda cha kwake, lakini Mungu atakaponiweka ndio maana atakuwa ameandaa tayari watu wa kunisupport kile ambacho kitakuwa kipo ndani yangu.
Kabisa.
Yeah.
Kwamba kama ni bongo flava, kama ni gospel utakaa tu.
Yes. Kama ni gospel hapo, kama bongo flava hapo.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama anajiuliza, we mziki uliuanza lini na kwa nini mziki na sio kitu kingine?
Ya mziki kiukweli toka mwanzoni nilikuwa napenda sana mziki. Nakumbuka kama 2016 nilikuwepo Dar es Salaam na nilipata watu mbalimbali walikuwa wananishawishi kwamba tufanye mziki, na mimi nilikuwa napenda sana kuandika kwamba nikaimbe, lakini ni ile hofu ambayo nilikuwa nayo. Lakini ilipofika 2020 na ngapi, 2023 ndio nikaanza kuimba rasmi mziki. Ya niliimba mziki toka niimba nyimbo ya kwanza inaitwa Wangu ya Bongo Flava, nikafuata ya pili inaitwa Umeniteka, nikafuata ya tatu inaitwa Kupenda ni Kazi, ya nne Akili Yangu. Basi baada ya hapo nikaja nikaingia kuimba gospel ambayo ilikuwa ni Asante na Nimetakaswa kwa Damu ya Yesu na Nina Imani Naye. Yes, kama hivyo, kwa sababu sio kwamba anaimba kwa speed, hapana, anaimba kwa wakati ambao Mungu amenijalia, amenipa uwezo wa kuandika nyimbo ili kitu kitoke kizuri.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Vijana wengi design yako huwezi kuambia kufanya gospel wakakubali.
Ni kwa sababu unapokuwa msanii, pili huwezi chagua kile ambacho unatakiwa ukifanya. Yaani mimi binafsi nikiwa kama mwimbaji, iwe gospel nitaimba, iwe bongo flava nitaimba, iwe movie pia nitacheza, kwa sababu hata movie nishai kufanyaje kushoot. Kwa mimi ninachokiangalia ni kwamba msemo unaosemekana kwamba nini mkulima huwa hachagui nini jembe. Kwa mimi popote naweza kwenda kwa sababu tayari nimeandaliwa kwa ajili ya kazi na pia napenda sanaa. Haijalishi ni movie, haijalishi ni gospel wala bongo flava, ni kitu kinachoitwa sanaa. Ni msanii napenda sana toka nikiwa mdogo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu.
Kabisa, jambo kubwa sana. Johnny, katika mtu ambavyo unaimba, kuna watu waliwahi kukuinspire kwa maana ya wasanii ambao wanafanya vizuri au walishawahi kufanya vizuri. Wewe ni msanii yupi ambao unaona alikufanya wewe kwa kutaka kuwa msanii haswa mpaka sasa hivi unafanya?
Mimi binafsi ni kwamba wasanii wote pia nawakubali, kwa sababu sijawahi kuona msanii ambaye simkubali, au anaanza leo au ametangulia. Kwa sababu mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuimba kitu kikasikika, mtu akakielewa, mtu lazima aheshimiwe, kwa sababu ana uwezo ambao mwingine hana. Kuna watu wanatamani wafike vile lakini hawawezi. Kwa mimi binafsi wasanii wote nawakubali, lakini kitu ambacho kilikuwa ndani yangu na mimi nitamani kwamba niwe msanii, lakini hakuna msanii ambaye alinivutia kwamba iwe hivyo, isipokuwa mimi naheshimu wasanii wote kwa sababu ana kitu kimoja kwamba mtu anayeweza kuandika au mtu anaweza kuimba, huyo ni mtu ambaye wa kuheshimiwa, kwa sababu uimbaji sio kazi rahisi. Kuna watu wanakuwa wasanii lakini sio waimbaji. Unaona, kwa hiyo kama Mungu amekupa neema umekuwa mwimbaji ni bora. Uimbaji unatunza kitu lakini msanii kinapotea kitu. Yes.
Hilo funzo nadhani umeelewa kwenye hilo. Tuzungumze ugumu uko wapi kwenye gospel na bongo flava, tofauti yake ni nini kwenye uandishi, kuimba na kila kitu, kwa sababu wewe unafanya vyote. Kipi kwanza ni chepesi na ugumu wake uko wapi kwenye kingine labda kati ya hiyo?
Kwenye gospel ugumu upo kuandika, kwa sababu unapoandika gospel ndio maana unaandika kitu ambacho kinahusiana na maisha halisi ambayo aliishi Yesu na maisha halisi ambayo waliishi mitume na Mungu alitenda nini kwa watu, ili mtu anaposikiliza aidha aokoke, aidha ile nyimbo imfanye kama alikuwa na tatizo basi awe na imani ya kupona, yani vitu kama hivyo. Lakini Bongo Flava unapoimba, wengi wao tunaimba labda kwa kuumizwa, labda maisha ambayo umeyapitia, labda umekwazika na mtu, yani vitu kama hivyo, kwa sababu Bongo Flava ni rahisi sana kuandika kuliko gospel.
Maisha ambayo tunayaishi.
Yes, ni tofauti sana na gospel. Gospel huwezi kuimba kwa maisha ambayo tunaishi, lakini tunaandika kwa sababu ya maisha ambayo mtu akisikiliza apate ule ujumbe umsaidie kwa hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Ila Bongo Flava tunaandika kwa ajili ya tuseme tunafurahisha nafsi zetu na maisha ambayo tunaishi.
Kwa hiyo gospel nataka kumaanisha kwamba lazima usome sana Bible uijue ili upate vitu vya kuandika.
Ya Bible usome ujue, na pili hauwezi kuandika nyimbo ya gospel bila kuingia kwenye Bible, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza ukaandika ndio kwa kutumia akili yako, alafu unarudi pale sasa wanaosikiliza wanasema hilo andiko limeandikwa wapi? Alafu unakuta hilo andiko hata halipo. Watu wataanza kujaji kwamba mtu huyu ndio maana ni msanii sio mwimbaji. Yes.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Sasa unafanya mziki mpaka sasa hivi ushaachia track ngapi ambazo ni official, kwamba zishaachiwa, na nini ambacho unacho hapo mbele unasema bana sasa hivi nakuja kuachia jambo hili na hivi, na niko BinaTv hapa nimekuja kuambia mashabiki zangu pia.
Ya nyimbo ambazo zipo mtandaoni kwenye media ya YouTube zipo nyimbo kama ngapi? Kama 5. Kuna Bongo Flava na kuna Gospel kwenye channel yangu John Chenge. Lakini pili juzi juzi hapa nimeachia nyimbo ambayo ni ya gospel inaitwa Nina Imani na Wewe. Ni kama wiki mbili zimepita sasa ndio nimeachia. Lakini pili kuna vitu vingi vinazidi kuja kwa sababu nimejipanga kwa eneo lolote, naamini kwamba mimi naweza kufanya vizuri kwa eneo lolote lile. Kikubwa tu Mungu anijalie na nipate watu ambao wanaweza kunisupport, nipate watu ambao wanaweza kujua kwamba mtu yule anafanya nini, ya kwamba kitu anachokifanya je kipo au hakipo. Je, ambapo mimi nakosea pia nahitaji watu wanishauri kwamba pale unapotea, hapo kaa hivi, hapo unapotea, hapa njoo hivi. Napenda kwa sababu bila kujifunza kwa watu huwezi kuelewa kitu.
Kabisa. No, tunataka utupitishe kidogo kitu gani ambacho hutowahi kukaa ukasahau kishatokea kwenye maisha yako, ungependa kushare na sisi au watu wanaokutazama kwa ajili ya kujifunza ambacho kilikukatisha tamaa hutokaa ukasahau kabisa.
Mimi binafsi kitu ambacho kishawahi kunikatisha tamaa ni mara nyingi tuseme ni show ambazo tulikuwa tumeshaandaliwa na jamaa mmoja alikuwa ametuchukua kama kutumia energy, na pia tulikuwa tunapiga show za Bongo Flava kwenda sehemu mbalimbali, lakini baada ya hapo tulikuwa tupate kitu chochote.
Ile chaka tu chaka.
Chaka tu chaka, ni mnapiga show, mnaenda mnakesha huko, mnapiga show afu mnarudi. Sometimes mpaka nauli mnajilipia wenyewe, mnarudi wasanii. Unaona kitu hicho kiukweli binafsi mimi niliamua kujiondoa kwenye kundi, lakini sio mimi tu, baadaye watu walijiondoa afu ile kundi likafa, kwa sababu Mtu aliyekuwa na manage ile kundi alikuwa sio mtu mkweli, japo anatupanga watu, tunaenda watu wana perform, viongozi walikuwepo mbalimbali, walikuwa wanakuja na mnaitwa, mnakaa mezani, mnapigiwa hesabu kwamba kimepatikana hichi, lakini hata kupewa ile 1000 ilikuwa ni hamna. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yes, kwa hiyo vitu kama hivyo inakatisha tamaa.
Katisha tamaa
Ndio nikawa unajiuliza, hao wasanii wa Bongo Flava wako hivyo kwamba unaweza ukaitwa kwenye show alafu hata ukashindwa kupewa nauli. Kwa hiyo vitu hivi vilikuwa vinaniumiza mpaka leo. Nafikiria kwamba labda nikipata kama mtu wa kuni manage basi awe kweli najua kwamba mtu huyu anaweza kusababisha mtu huyu akapiga hatua. Kuna kurekodi nyimbo, kuna kushuti video, pia kuna kuweka maandalizi ya mtu. Najua utiari wa mtu kusupport na kufanya mtu uwe active kufanya kitu fulani, lakini tofauti na hapo huwezi kuelewa kinachoendelea. Maisha ya ndo anafanya mtu aende mbele au arudi nyuma. Yes.
kabisa. Jambo kubwa sana. Mimi nadhani tumezungumza vitu vingi, lakini ninawasihi nyie ambao mnamtazama John, anahitaji support sana kwa ajili ya kusogeza mziki wake. John, ni marafiki gani ambao huwezi kumuona John akilol nao pamoja, ni kwamba wenye tabia zipi?
Na
Marafiki gani ambao mtu hawezi kukuona ukilol nao wewe, yani huwezi kuona tembea nao kabisa, ni wenye tabia zipi ambao upendelei kabisa?
mimi sibagui rafiki yoyote yule, au wa kike au wa kiume, wala rika, kwa sababu mimi siigi tabia kwa mtu. Mimi huwa nafuata kile kizuri kwa mtu ambacho kinaweza kunisaidia, lakini kibaya nitamwachia. Mimi nimeishi na marafiki mbalimbali ambao wengine ni warevi, ambao wengine kila mtu kwa starehe yake, lakini sikuwahi kuiga. Mimi naishi maisha yangu kama mimi, kwa sababu najua kwamba ninachokifanya ni nini. Nikiiga maisha ya mtu hayatanisaidia, kwa sababu huenda yeye amewekeza, huenda yeye hajawekeza, huenda ni future yake aliyokuwa nayo. Sasa nikimwiga naweza kupotea. Kwa mimi kila mtu ni rafiki yangu na sijawahi kusema kwamba namchukia mtu nafanyaje, hapana. Au wa kike au wa kiume au wadogo au kubwa, pia mimi nakaa na kila mtu kwa ajili ya kuongea. Tutaongea, nitakalolibeba lilo zuri nitabeba, ambalo ni baya nitakuachia. Yes.
Safi sana. Ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa sana na mpenzi wako? Unaweza kuwa uko kwenye mahusiano ama una mke au nini? Swali gani ambalo akikuuliza linakukata sana, lakini ni swali ambalo anapenda kukuuliza sana? Share na sisi.
Hapana, sijawahi kuulizwa swali lolote lile kuhusu na mpenzi, kwa sababu kikubwa wanawake wa siku hizi au mpenzi ambao niko naye mimi au mke, kikawaida kabisa kabla hujawa na mwanamke au hujaingia kwenye mahusiano, kuna utaratibu ambao mnatakiwa mjiwekee kwamba bana, mimi 1 2 3. Baada ya hapo sasa ndo unasikilizia kwamba ile utaratibu ameufuata au hajaufuata. Lakini mimi binafsi sijawahi kukutana na maswali kwenye mahusiano kiukweli kabisa, yes.
Unahisi kwa nini ukutanagi na maswali? Nilikuwa nakuamini sana au nini?
Hapo ndo sijaelewa kwamba wananiamini sana aidha wananichukulia udhaifu wangu nilionao. Hapo ndo sijaelewa. Ya hapo
Lakini sio mtu wa kuuliza maswali.
sio mtu wa kuulizwa maswali kiukweli kabisa, sijawahi kuulizwa maswali.
Ile kwamba uko wapi sasa hivi uulizwaje kabisa.
Aya, uko wapi? Mimi nikitaka kuondoka, kama naenda sehemu basi na mpenzi na mke, namwambia bana, mimi natoka naenda sehemu fulani. Na pia kama nachelewa, nitamwambia kwamba nachelewa kwa sababu 1 2 3, kwa sababu mahusiano ili yaimarike lazima muwe wa kweli. Sawa? Ukweli ule ndio unajenga mtu kuwa nini? Kuwa hai. Bila hivyo utamuumiza mwenzio. Kuna watu wanaumia kwa ajili ya wivu wa ndani, lakini hawezi kukwambia. Mtu anaumia, unamuona anakonda, unajiuliza huyu mtu mbona anakonda, tatizo ni nini? Lakini watu wanasema, lakini wewe huwezi kuelewa, kumbe anaumia moyoni, sababu ni wewe, lakini wewe hujui sasa kwamba sababu ni wewe. Kwa hiyo mimi napenda kumweka kila mtu wazi. Yeah.
Kabisa. Tumalize, kuna mtu anakusikiliza anataka kusikia namna ambavyo unaimba. Na ningependa utuimbie kidogo gospel, au tuanze na Bongo Flava ambayo ulianza, afu gospel kidogo tumalize interview.
Okay. Nitashinda hii vita kwa maombi yatapita, japo mbele kuna giza, utanipa mwangaza. Acha dunia inikatae, walimwengu wanishangae, ila Mungu mimi nipo naye. Baba, kwa magumu nayopitia siwezi kuyakimbia, ninajua ni ya dunia yatapita Baba. Okay.
Yes sir. Nadhani umesikia namna ambavyo jamaa ana uwezo na anawishi kufika mbali. Kikubwa ambacho mimi nakusihi kama Mr. Mapromo, onyesha support yako kwa kijana Johnny.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.